Hii ni kwa ajili ya nini?
Jana usiku baba alimpatia mke wangu na kumweleza kuwa kwamba hiyo ni zawadi yetu ya harusi. Nikaona bora nikuletee uje uione.
Zawadi ya harusi? Sanda?
Hata mimi nilishtuka sana shemeji. Ni kweli sanda hiyo.
Sasa nisikilize. Hii niachie mimi. Alafu babako ataonana na mimi.
Sawa.
Hodi. Mwanangu. Mwanangu. Kido. Ah, mama. Habari za saizi?
Salama. Shikamoo baba.
Marahaba. Kijana nimemkuta.
Hayupo, ametoka.
Ah. Sawa sawa. Samahani bwana kwa kukusumbua. Najua nakosea sana ninapokusumbua kwa sababu hata saba zako za mwanzoni bado hazijaisha.
Sijali baba, nishazoea usumbufu.
Ah, sawa sasa. Ah, kuna dawa hapa nimekuletea mama.
Hii nini baba?
Ah, hii dawa ni nzuri sana. Akija mume wako ukimuonesha tu ataijua. Nishawahi kumuonesha huu mti. Ni mti mzuri sana. Hata mimi wakati nimeingia kwenye ndoa kwa mara ya kwanza nilitumia hii dawa. Baba yangu alinipa. Na ndio maana ikawa rahisi sana kumpata Kido. Kwa hiyo akija mtatumia wote, sawa?
Sawa baba. Asante sana.
Haya, sasa vipi maisha ya ndoa kwanza? Ni mazuri?
Mazuri.
Umefurahia ndoa?
Ndio, nafurahia ndoa baba.
Ah, umejipata?
Bado baba, ndo tunapambana, bado hatujajipata.
Haya mama, sasa akija hapo utampa, mtumie vizuri kwa makini, sawa?
Sawa baba.
Haya, funga mlango uende ukalale sasa.
Haya.
Samahani mzee wangu. Nimeona nikuite leo hapa ofisini kwa sababu niliona nitachelewa sana kuja nyumbani. Kwa nikaona bora nikuitie hapa tuzungumzie hapa ofisini kwangu. Sio mwenyewe naandaa mambo yangu. Nataka nichome mkaa.
Ah, wewe ndio umeweka hii miti hivi?
Mimi mwenyewe wewe unajua ameshapavu bwana, nguvu ninayo.
Ah, sawa sawa. Kijana, wewe una nguvu sana bwana, tofauti na wewe mwenzako pale nyumbani. Hivi una taarifa kama ameoa?
Nani ameoa? Kido?
Kwani huna taarifa kwamba ameoa? Ameoa. Ah, unajua bwana, yule kijana. Unajua yule kijana bwana amekuwa mtu ambaye sasa anafanya mambo mwenyewe. Hataki kunisikiliza mimi baba yake nataka nini. Yule ni mtoto wangu, ametoka kwenye mifupa yangu, yule ni mkojo wangu. Lakini hataki kunisikiliza. Mambo mengi sana namwambia ananipinga. Sasa mimi nashindwa kujua hichi kiburi anakitoa wapi. Mimi nikajua hata nyie marafiki zake ndio mnamshauri mambo ya kijinga jinga kama hayo.
Unajua mzee, mimi mwenyewe nimeshangaa sana kusikia kwamba Kido ameoa. Na nilizungumza naye kuhusu hili jambo.
Ah, kumbe uliongea naye?
Ndio. Na nilimsisitiza sana akusikilize wewe babake ni nini unataka.
Ah, ila mimi kuna kitu kimoja nataka unisaidie. Nataka kumjua huyo kijana aliyesimamia yule kijana ambaye alisimamia harusi, huyo anaitwa nani huyo? Huyu nani huyo?
Mshenga?
Huyo Mshenga. Mimi nataka kumjua huyo Mshenga.
Hapana. Mimi hata sielewi chochote unajua.
Ah, kijana wangu, Unajua binadamu ndio wafanya binadamu wengine waonekane wabaya. Binadamu wengine wakichoka kuishi wanakuwa wanatapatapa sasa, wanatafuta watu pa kufia. Sasa kama huyu aliyehusika na masuala ya watoto wangu kulisimamia lile harusi bila mimi mwenyewe kujua, ni kama ana shida ya kutapatapa, anatafuta watu pa kufia. Nitafutie, nisaidie kumtafuta huyo bwana. Mimi ukimfanikisha kumpata huyo, nitakupa zawadi nzuri. Unaona hata shamba langu, mimi na mashamba, unajua, si unajua? Nitakupa hata shamba langu moja, unisaidie tu kumfanyia huyo bwana. Nataka nimjue tu, nimpumzishe huyo bwana. Umenielewa?
Sawa.
Hivi naomba nikuulize swali kijana wangu. Hili swali hata mimi nashindwa kulijibu, na mpaka nimefika umri huu sijai kupata jibu ya hilo swali. Hivi maharage ni mboga au ni mbegu?
Mimi ninachojua maharage ni mboga.
Sasa hapo ndio utakuja utashangaa, maharage ni mboga, wakati mwingine ni mbegu. Huwa nashindwa kujua. Sasa hata huyo kijana na yeye nashindwa kumtofautisha. Ila dawa yake iko jikoni inachemka. Unajua mimi ni mtu mzima, lakini sio mtu mzima tu hivi. Mambo mengi nayajua, mambo mengi nimeona. Sasa mimi vijana mnapozidi mnaleta mambo ya kijinga jinga hapa. Mnakuwa mnataka kujua undani wa wazee uko vipi. Haya. Sawa. Ukionana naye huyo mwambie.
Sawa.
Shika. Shika. Kama nilivyokuambia, naomba ukampelekee kakaangu. Mimi nitampigia simu, nitampa maelekezo yote. Na kuomba sana, asikuone mtu yoyote.
Hii ni nini? Mimi naogopa.
Usiogope. Mimi mpaka nimekutafuta wewe ni kwa sababu nakuamini na naamini huwezi kuniangusha. Kwa hiyo naomba ukampelekee kakaangu. Nipo chini ya miguu yako. Sina msaada mwingine zaidi yako. Cha kuzingatia, asikuone mtu yoyote.
Sawa.
Naomba uende.
Shikamoo mzee.
Marhaba. Vipi, mbona kama unauoga? Unaogopa nini? Uko sawa? Haya, toka nipite. Sogea kwanza huku. We binti, umetoa wapi hii? Eh? Hutaki kuongea? Haya, nipe mzigo wangu. Kaka, unafuatilia mambo ya watu. Mtoto mdogo anafuatilia mambo ya watu yanakuhusu. Usiingilie vitu, utakufa mapema. Au unataka uniletee kesi tena uonekane mzee mbaya? Unataka kufa? Atoka hapa. Kione hichi kitoto kidogo kimekonda kwa sababu ya maneno ya watu. Unafuatilia mambo ya watu kwenye miji ya watu. Utakufa. Mjinga wewe, pumbavu. Nyang'au. Kangi ona pamule.
Yaani ni ukweli usiofichika. Toka nimeoa maisha yangu ni afadhali ya jana. Mfinanga. Yaani najionea mazonge tu ndugu yangu.
Sawa Kido. Mimi nimekuelewa. Na najua ni wakati gani unaopitia. Lakini mimi nilizungumza na mzee wako. Inaonekana hili jambo limemchukiza sana. Hili jambo limemuumiza kwa kiasi kikubwa sana. Amenipa kazi ya kutafuta mhusika ambaye alikusaidia wewe mpaka kufanikisha kuoa.
Amejua kama ni wewe?
Hapana, sijamwambia. Lakini nikazungumza kitu kimoja. Endapo huyu mtu atapatikana,
Atafanya nini amesema?
Kifo kitamuhusu. Kido ananiweka hatarini. Umenifanya niwe mtu wa kutegemea kifo muda wowote ule. Kwa Kwa sababu ya shida zako.
Mfinanga, mimi mzee wangu sio tafuta kitu gani mzee? Yaani mzee mimi sijui ni kitu gani ambacho yeye nimemkosea, ambacho mimi kinamuuma katika maisha yake. Mfinanga, nisikize ndugu yangu. Sawa? Kuna siku na jina. Utanisikia mimi ndugu yako. Nipo kule kwenye nondo nyingi. Yaani haki ya Mungu nakwambia Mfinanga, siku moja tu mimi mzee wangu nitamfinya mimi mwenyewe. Nitamfinya mimi mwenyewe mzee wangu.
Najua kwa nini unaongea hivyo. Mimi labda nikwambie kitu kimoja Kido. Hizi shida zako wewe na familia yako naomba nikuachie. Usinishirikishe tena katika shida zako. Iwe hivyo.
Kuba Basenge. Kwani wewe mzee anapiga nyeto au? Eh? Yaani mimi dada yangu amekupa chupa wewe uniletee mimi, ajui na thamani gani kwangu, alafu anakupokonya. Anamaanisha nini? Kwani yule mzee anitafuta nini mimi? Eh? Anataka nini kwangu? Hivi anajua mizimu ya Makumazani inataka nini? Nadhani afahamu mizimu ya Makumazani inatakaga nini. Nadhani katika hiki kijiji watu wote wananifahamu. Makumazani akipandisha mashetani yake, hakuna mtu yoyote anaweza kuyatuliza. Mimi mwenyekiti mwenyewe ananifahamu vizuri. Nikianzisha timbwili langu, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kulizima. Sasa amemshika simba sharubu. Ngoja nimtingishie mkia. Namuonyesha kitu.
Kiukweli kaka, sijui kwa nini kaichukua ile chupa.
Sepa, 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 sepa. Niachie mimi. Kumbe Basenge!
Shemeji, hakuna siku ambayo umeniuzi kama leo. Umeniuzi sana. Kwa sababu haiwezekani mjomba wangu kaamua kujikwamua kutoka katika mambo ya kijinga kijinga, aache uzinifu. Mwenyewe akaamua kujitafutia jiko lake aoe. Haya, wewe unavyopinga unapinga kama nani?
Mwamu, naomba nisikilize bwana. Usizungumze maneno ukazungumza ukawa kama mpumbavu. Wewe ni mtu mzima, unatakiwa uzungumze neno moja lieleweke. Huyu mtoto amefanya maamuzi ya kijinga. Huyu mtoto amefanya maamuzi bila kuniambia, bila kunishirikisha. Leo huyu unanilalamikia kwamba hujui. Hujui nini? Hujui kwamba harusi imefanyika. Mimi nilikuwa najua, mimi nilikuwa najua. Hata mimi mwenyewe sijajua. Ndio maana wote tulalamike. Sasa huwezi ukaja ukalalamika ukaanza kulalamikia hivyo bwana. Mwamu, hebu chunga maneno yako bwana.
Hakuna, hakuna. Sasa sikiliza. Nisikilize kwa makini. Katika hili jambo mimi nahusika 100% sasa. Kuanzia sasa. Japo mlinitenga. Hapa sasa naenda kusimama kama mama. Japo kuwa najua mtoto kakosea, lakini yule kashakuwa mtu mzima sasa. Tayari kashajifunza hadi kuchukua jukumu la kuoa. Basi huyo ni mtu mzima sasa. Hutaki kumtishatisha kumpeleka vitu visivyoeleweka.
Hayo ndio mambo mimi nisiyoyataka. Mambo ya wewe kutetea mambo yasiyokuwa na maana. Unatetea nini? Huyu mtoto amefanya mambo ya kijinga, mambo ya kitaira. Yule ni mtoto wangu, ametoka kwenye mifupa yangu. Ni mkojo wangu yule. Sasa hivi anafanya vitu bila kunishirikisha. Nikikataa mimi baba yake anaona mimi ni kichaa, mimi ni kichaa. Na kangi ile bono Ni mjinga. Si ndio? Fanya kitu kimoja. Mimi naomba nikutume. Wewe ukiwa kama mke wangu, nenda kazungumze na huyo mtoto. Mwambie. Mwambie anachokifanya sio kitu kizuri. Sijapenda. Babake naumia, ananung'unika.
Wewe umesema mimi kama nani?
Wewe ni mke wangu, wewe ni nani sasa?
Mimi mkeo?
Mwamu, wewe ni mke wangu, wewe ni mdogo wake na mke wangu.
Hapa kama unataka ugomvi bwana shemeji, tutapigana mpaka asubuhi na hamna mtu atakayekuja kuamulia huu ugomvi. Labda kama awe amri jeshi mkuu wa nchi hii. Hapa tutapigana shemeji. Niheshimu. Mimi siwezi kuwa mkeo.
Wewe simama kama mke wangu, mjulishe huyo.
Wewe niite mke, niite Bamedi, niite sijui changu doa. Sawa, lakini nachotaka sasa mjombangu asibuguziwa kwa kitu chochote. Umenielewa vizuri eh? Yule ni mtoto wetu sote, mshenzi mkubwa.
Usije ukazungumza mambo ya kijinga kwenye familia yangu. Hii ni familia yangu, nafanya ninavyotaka mimi. Mwangoma kama mjinga, mkangi nini? Mkangi ono bamule. Nyang'au. Na kaka unaongea ongea ujinga hapa. Nyumbani kwangu naita masharti. Chukua mtoto mwenyewe ondoka naye. Jinga wewe. Nyang'au.
Yule mimi ni shemeji yangu.
Lazima nimnyooshe hapa, lazima kila kitu kiende sawa. Na nipo jirani tu hapa kijiji cha pili. Kwa mimi hapa sio shida kuja kila siku hapa kuangalia maendeleo yanaendelea vipi. Lazima atanyoka.
Itakuwa vizuri sana mzee wangu, maana nafika kati hadi sisi tunawaza kwamba yule mzee anatumia ushirikina.
Ushirikina? Ushirikina utoe wapi yule? Kwangu mimi hana ushirikina wa aina yoyote. Yule mtoto mdogo kwangu. Asisikutishe zile mvi hata kidogo. Umenielewa vizuri eh? Alafu ule mwingine mjombangu, lazima mjombangu mimi, alafu hamna mtu ambaye napenda kama mjombangu. Kwa sababu mwenyewe huwa anajitoaga siku moja moja, anakuja nyumbani kwangu kule ananitekea maji. Safi kabisa. Kwa lazima kitu anachokihitaji mimi lazima nikipambanie. Alafu sasa tuachane nayo. Binti yangu bwana, mimi kule nyumbani kwangu naishi mwenyewe. Na si kama napenda kuishi mwenyewe, sipendi. Na kila nikija huko kuna kitu huwa najisikia balaa sana. Hasa hasa ninavyokutana na wewe binti, roho yangu inakuwaga safi sana. Kuna kitu tu nilikuwa nataka kukuomba. Nyumba yangu mimi haina mlisi. Sasa unaonaje kama nikiondoka na wewe tukaishi wote kule kama mpenzi wangu?
Huyu mzee vipi huyu?
Sikiliza. Usiogope. Siku hizi utu uzima dawa. Alafu sasa ukikubali kuwa na mimi nitakubadilishia muonekano. Tukianza na nguo hizi.
We mzee vipi wewe? Mzee mzima ovyo.
Binti. Binti. Wewe watu wazima sisi tuna mambo. Tunapeleka moto mpaka asubuhi. Ukija kwangu mapema mpaka asubuhi tunapiga mambo tu. Mimi sio kama wale kina nani? Kina Zeswa, kina Makea, kina Kalimzungu. Dakika moja, si sekunde mbili. Mimi kwangu hamna. Wewe unanikimbia bure, unakimbia uloda huko. Lakini hamna shida, we mtoto mdogo. Nimekushindwa kwa maneno, nitakufuata kwa nitakubali tu. Mimi ndo Kamote aka Mabwanga au niite Komando Kikofia.
Mwali, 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 chelema chelema chelema, chelema chelema chelema, babu huyo ameolewa,